Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaendelea na darsa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tuko katika kumwelezea Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Na kabla kueleza utume wake na kazi aliyoifanya, tumemwelezea mama yake ambaye kwamba Mama Maryam, na namna gani alipata mimba ya Nabii Allah Isa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na bado tuendelea kumwelezea Mama Maryam mpaka sasa tumfahamisha habari ambazo kwamba zilimtokea na mpaka kuja kumzaa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tuko sehemu ambayo kwamba sasa Mama Maryam imefika wakati wa kumzaa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Tarehe yasema Mama Maryam alimzaa mtoto wake ambaye kwamba ni Nabii Allah Isa, na akawa wakati ataka kuzaa akashika kigogo cha mtende, allati ambacho kwamba la thamara fiha, hakina matunda, manake hakina tende. Wakati ule azaa akishika, fatasaqata alayhi arrutb aljani annadhij, zikaanguka juu yake tende ambazo kwamba ni mzuri, tende zile ambazo kwamba ni kavu, ambazo kwamba ni zimeiva vizuri. Faakalat, Mama Maryam akala zile tende. Vile vile washaribat minan nahri alladhi ajrahu Allahu laha fi makanin la nahara fihi, akanwa maji kutokana na mto ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliupitisha ule mto sehemu ambayo kwamba hakuna mto, lakini Mwenyezi Mungu akaujalia mto ukapatikana pale na maji akapatikana. Mama Maryam akala tende na akatumia yale maji ya mto. Wakana kullu dhalika ikraman min Allah ta'ala laha ala imaniha wa salahiha wa ta'atiha lillahi azza wa jalla. Na hayo yote ilikuwa ni ikram kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya imani ya Mama Maryam na salaha yake na toa yake kwa Mwenyezi Mungu. Wa inayatan liwalidiha Isa Abdullah wa rasulihi. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Mama Maryam usahali kwamba yule ambaye atazaliwa ni mja wa Mwenyezi Mungu na vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tarikhi yasema wakana miladu as-Sayyid al-Masih alayhi afdalu salatu wassalam yawm ath-thulatha ar-rabi' wal-20 min shahri kanun al-awwal, ay qabla miladi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bima yazidu ala 600 am. Kuzaliwa kwa Nabii Allah Isa alayhi afdalu salatu wassalam ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 24 kwa hisabu ya miladia, na ilikuwa ni kabla kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa miaka ambayo kwamba yazidi miaka 600. Hamalat Maryam walidaha as-saghir. Mama Maryam baada ya kuwa amejifungua salama salmini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alimbeba mwanae mdogo ambaye kwamba Nabii Allah Isa. Wa atat bihi qaumaha tahmiluhu, akaja kwa watu wake huko amembeba, ala yadiha, kwenye mkono wake. Falamma shahaduhu faza'u lihadha alhadath alazim, walipomshuhudia yule kijana, maanake walipomshuhudia Nabii Allah Isa mtoto mdogo, wakashtuka wale jamaa kwa tukio ambalo kwamba ni kubwa. Wa akhadhu yadhunnuna biha dhunun, wakawa wamdhania mambo mengi sana. Ilikuwaje hajaolewa, msafi, akiishi msikitini, leo amekuja amezaa. Kaifa yakunu laha walid, Vipi atakuwa na kijana huyu? Wa hiya lam tutazawwaj ba'd, hajaolewa, amempata wapi huyu kijana? Na ikawa sasa ni mtihani juu ya mtihani, huko akimdhania mama Maryam mabaya, na wao wajua kwamba watu wa Maryam na familia yake ni watu wema. Fahiya min bi'atin sharifa fadila, mama Maryam katika malezi mazuri, malezi bora, malezi matukufu. Wa abuha Imran, na babake Maryam ambao kwamba ni Imran alikuwa ameshakufa, lakini hapa minasadati al-ashraf, ni katika mabwana wakubwa wenye kuheshimika. Bal laqad kana rais al-ulama, alikuwa ni rais wa wanazuoni Sheikh Imran. Wa usratuha usratu fadlin wa shahama wa dinin, na watu wajua kwamba familia ya mama Maryam ni familia ya dini, ni familia ya watu safi. Fakaifa tati Maryamu bimithli hadhihi aljarima, vipi leo Maryam ataleta jambo hili ambalo kwamba ni baya sana, jambo la kushangaza, jambo ambalo kwamba si la kawaida, na yeye mwenyewe atoka katika familia bora. Vipi Maryam taktarifu amala alfahisha, itakuwaje Maryam aje afanye kitendo kibaya hiki ambapo kwamba wao kikusudia ni kwamba amezini na amepata mtoto ambao kwamba ni wazina. Wa huna sakatat Maryam, mama Maryam hapa akawa amenyamaza, hazungumzi kitu. Wa asharat ila walidiha arradhi' liyatakallama ma'ahum, akashiria kwa mwanae ambaye kwamba ni mdogo anyonya ili azungumze na wao. Waliyujibahum ala asilatihim allati wajjahuha ilaiha, na akashiria kwa Nabii Allah Isa ni mdogo azungumze na wao na awajibu ala asilatihim, juu ya masala yao, masuala waliomuuliza, allati, masuala ambayo kwamba wajahuha ilaiha, walikuwa wameelekeza kwa mama Maryam, na tuhuma ambazo kwamba ittahamuha biha, walizomtuhumu nazo. Falaysa adallu ala taharatiha wa baraatiha min an yatakallama hadha at-tifl wa huwa lam yazal ba'du fil mahdi. Tarikhi yatuambia ama mwenye kitabu atuambia, falaysa adallu ala taharatiha, hakuna kitu ambacho kwamba kitajulisha zaidi juu ya utahara na kumsafisha mama Maryam, wa baraatiha, na kumweka mbali na tuhuma ambazo kwamba ametuhumiwa, min an yatakallama hadha tifl, kuliko kuzungumza huyu kijana. Manake akizungumza Nabii Isa ni mtoto mdogo anyonya, itakuwa ndio adal, ndio dalili kubwa zaidi kuonyesha kwamba mama Maryam ni baria, na yeye lam yazal ba'du fil mahdi, na bado ni mdogo. Wayujibuhum ala tilka littihamati waliftiraat, akawa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam awajibu hao jamaa kutokana na hizi tuhuma na uzushi ambao kwamba amezuliwa mama Maryam. Sasa mbele ni aya ambazo kwamba zaelezea namna gani Nabii Allah Isa alizaliwa na kulitokea mambo gani na alizungumza vipi. Kwa hivyo kipande hiki tutazisoma hizi aya na tutazitafsiri ili izidi kueleweka namna gani Nabii Allah Isa alizaliwa na alizungumza vipi kumtetea mama yake na kuonyesha kwamba mama yangu hakufanya makosa, bali hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Quran inatufahamisha kwamba baada ya kuwa tumeelezea nyuma kwenye darasa zilizopita, Mama Maryam alitoka Baitul Maqdis pale msikitini Na akaenda kutembea akapambana na aliyopambana nayo, na akapambana ni Jibril kwa sura ya kibinadamu. Tumeeleza kwa urefu, haina haja kurejelea tena tukarefusha maneno. Sasa hii tutaeleza tu namna gani alijifungua Mama Maryam. Quran yatuelezea baada ya kuwa Mama Maryam amemwona Jibril kwa sura ya kibinadamu na akajilinda kwa Mwenyezi Mungu, na Jibril akamwambia inni qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeletwa ili nikupate kijana. Mama Maryam akamwambia, vipi nitapata kijana mimi na sijaguswa na mwanamume wala mimi si mchafu? Jibril akamwambia hayo yote kwa Mwenyezi Mungu ni mapesi, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Vile vile tutamjalia huyo kijana awe ni alama kwa watu na ni rehema kutoka kwetu sisi. Na akamwambia kwamba hili ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameshalipitisha na lenye kuwa. Sasa tuambiwe na Mwenyezi Mungu ya kwamba fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya. Hapa ikawa Jibril alayhi salam ameshamjulisha Mama Maryam kwamba mimi ni malaika na nimeamrishwa nikupatie mtoto pasina kuolewa na pasina kuingiliwa. Intaha alhiwaru baina ar-ruhi al-amin wa Maryam al-Adhra. Mjadala ukakoma baina ya malaika Jibril na Mama Maryam. Qala al-mufassiruna, wafasiri wa aya hizo wasema ya kwamba inna Jibrila, hakika Jibril, nafakha fi jaybi dir'iha, alipuliza katika mfuko wa dera la Mama Maryam. Siku alikuwa amevaa dera. Kwa hivyo haya madera ya kwanza leo yameanza kitambo. Sio kuna madera mengi pale markiti kwamba ni kitu cha maajabu. Hakuna maajabu. Mama Maryam pia siku amevaa dera lake na lina mfuko haswa, likapulizwa na Jibril. Fadakhalat an-nafkha fi jawfiha fahamalat bihi, mpulizo ule ukaingia na ukaenda katika uzao wake na akabeba mimba. Watanahat ila makanin ba'idin, na Mama Maryam akatoka nje. Manake wa maana al-aya ni kwamba annaha hamalat biljanin fa'tazalat wa huwa fi batniha makanan ba'idan an ahliha. Alipobeba mimba Mama Maryam akatoka mbali, akakaa mbali na watu wake. Kwa sababu gani? Khashyata an yu'ayyiruha bilwilada min ghairi zawjin, akajua jamaa watantiriri hawa, watanisumbua, kwa nini nimezaa pasina kuolewa, pasina mume. Kwa hivyo Mama Maryam akakaa kando, akatoka nje ya mji. Manake Qur'ani yatuambia faajaaha almakhadhu ila jidh'in nakhla, utungu ukamjia na tabu zile za kuzaa zikawa zimefika, manake tayari kuzaliwa kijana. Basi Mama Maryam ikawa kuna mtende pale, kigogo cha mtende, mtende mkavu tena yabisa, akakitegemea wakati ataka kuzaa Mama Maryam. Mama Maryam asikia utungu na wakati wa mazazi tayari, manake kumzaa Nabii Allah Isa, akawasikitika sana na aona habari mzito hizi mimi nitazipata kwa watu wangu. Akawasema qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Akawa atamani, asema natamani ingekuwa nimeshakufa kabla hadha alyawm, kabla ya kufika siku hii ya leo, manake niyo nimeshakufa na nimesahuliwa haswa. Tena mufassir hapa tuambia kwamba ile wa kuntu nasyan mansiya, asema afadhali hata singeumbwa kabisa wala singekuwa ni chochote mimi, kwa sababu waona hii itakuwa ni mtihani kwangu na watu wangu watanisema.
Ibn Kathir asema Arafat, Mama Maryam alijua annaha, kuwa yeye satubtala wa tumtahan, ataondwa na atapatikana na mitihani. Bihadha almauludi, kwa huyu kijana ambaye kwamba atazaliwa. Fatamannatil mauta, akatamani kufa. Liannaha, kwa kuwa yeye Mama Maryam arafat, alijua anna nnasa, kwamba watu la yusaddiqunaha fi khabariha, hawatomkubali katika habari zake. Wa baada ma kanat indahum abida, baada ya kuwa alikuwa huyu Mama Maryam kwa wao ni abida nasika, ni mwenye kufanya ibada, ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, ameshika dini kisawasawa. Vipi leo amekuwa mzinifu na ameweza kupata kijana? Walidhalika qalat ma qalat. Ibn Kathir asema kwa ajili hiyo ndo akasema yale ambayo kwamba ameyasema. Mama Maryam alipokuwa sasa yuko katika kujifungua na ameshika mtende ule ama kigogo cha mtende mkavu mtende, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta malaika. Qur'an yasema fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Haya ni maneno ambayo kwamba malaika akawa azungumza kumwambia Mama Maryam. Mazungumzo haya ya malaika ndio itakuwa mwanzo wa darsa ambayo kwamba itafuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.